Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya taarifa zinazochomoza mbali sehemu mbalimbali. Hapa ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo. Sasa moja kwa moja tunakwenda kuangazia yaliyojiri katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania. Kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF leo imetoa maamuzi kuhusiana na sekretariati kufungua kesi katika kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili TFF imemkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani ya nje ndani na nje ya nchi na faini ya shilingi milioni 20 kwa makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Haji Manara alipishana kauli ya rais wa shirikisho la mpira miguu hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia katika eneo la VVVIP wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Manara huyo kama nilivyoweza kukusomea hapo, nilivyoweza kukwambia kile ambacho kilijiri. Sasa baada ya Manara kufungiwa, kupewa faini hiyo, baada ya yeye kufungiwa, Haji Manara yeye kuna jambo ameliandika katika ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba iwe ni jambo la heri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana. Alhamdulillah, thanks God. Haji Sunday Manara. Yeye ndio alivyoandika nikisema kwamba tu alhamdulillah. Kwa hiyo sasa amefungiwa miaka 2 pasipo kujihusisha na mpira ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tusubiri kuona sasa kama labda pengine ataweza kukata rufaa. Vitu kama hivyo vipo pia, anaweza kukata rufaa, tutaona kama kakata rufaa. Lakini kwa sasa amepigwa faini ya milioni 20 na faini ya milioni 20 na kifungo, kwa maana kwamba kuto kujihusisha na masuala ya mpira kwa muda wa miaka 2, lakini faini yake ni shilingi milioni 20. Sasa tukio hilo kama nilivyokuambia lilitokea pale mkoani Arusha ambapo walikuwa wanacheza kati ya Dar es Salaam Young Africa na Dar es Salaam Young Africa na Coastal Union katika fainali hiyo ya kombe la Azam. Sasa hizo ndo taarifa ambazo tumezipata, tumeona moja kwa moja tuzilete hapa ili tuzilete hapa na wewe mdau uweze kutoa maoni yako kulingana na kile ambacho kimetokea. Lakini sasa hivi Bwana Haji Manara yeye amesema kwamba alhamdulillah hana cha zaidi, anamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo Haji Manara alifungiwa, lakini pia kabla ya kufungiwa yeye aliomba radhi kwamba bwana anamwomba radhi rais wa shirikisho kwa kile ambacho kilitokea pale mkoani Tanga, lakini alisema pia alienda mpaka nyumbani kwake Bwana Wallace Karia na kuweza kumuomba radhi na mambo hayo yameshaisha. Kwa hiyo pia alikiri kwamba adhabu yote itakayotolewa juu yake yeye yuko tayari kuipokea, yeye Haji Manara. Sasa kama alikuwa tayari kuipokea adhabu hiyo, sasa ipokee Bwana Haji Manara kama ilivyokuwa, sababu yeye alisema kwamba atakuwa tayari kuipokea adhabu hiyo. Sasa imeshatoka, nafikiri ataipokea. Subiri, labda pengine anaweza kukata rufaa, lakini kwa sasa ndivyo mambo yalivyo. Tayari amekwisha kupewa adhabu ya miaka 2 kutokujihusisha na mpira ndani na nje ya Tanzania, lakini pia amepewa faini ya shilingi milioni 20 ambayo pia lazima ataitoa. Kwa hiyo ni mambo ya kisheria hayo bana, mambo ya kisheria, na ameshafikia hapo kile ambacho alifanya. Hayo ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuona viongozi kadha wa kadha pia walishai kufungiwa michezo. Kuna kocha pia alishai kufungiwa miaka 5.
Ni mambo ya kawaida. Alafu pia kuna rais wa shirikisho wa mpira mwenyewe wa zamani huyu Sepp Blatter mzee na makamu wake, lakini pia alikuwa rais wa bara la Ulaya ushirikisho wa mpira huyu Michel Platini. Wao washakufungiwa pia miaka 8, baadaye ikawa hivyo tena kifungo cha maisha, lakini mambo yalivyo baadaye wakaonekana hawana hatia. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo ya mpira. Hakuna kupaniki, hakuna kufanyaje. Swala la msingi ni kusubiria kuweza kuona mambo yanaenda namna gani. Lakini Manara nafikiri katika kisheria huenda naye pia ana haki ya kukata rufaa. Nafikiri kila kesi lazima kuna namna ambavyo unaweza kukata rufaa. Tusubiri kuona kama ataweza kukata rufaa, lakini kwa sasa mwenyewe amesema tu alhamdulillah. Hatujui kama ataacha mambo yaende hivyo, akae miaka 2 pasipo kuzungumzia masuala ya mpira. Kama unavyojua Manara yeye kila siku lazima azungumzie mambo ya mpira. Sasa tusubiri kuona kama mambo haya yatakuwa hivyo ama itakuwa namna gani. Lakini si mara ya kwanza kwa Haji Manara kupewa adhabu za namna hiyo, lakini hii ni mara ya kwanza kwa yeye kupewa adhabu ya miaka 2, lakini pia ni mara ya kwanza kwa yeye kupewa adhabu kuto kujihusisha na mpira miguu. Mara nyingi amekuwa akipata faini tu kwa milioni 2, laki tano ngapi hivyo, lakini kwa mara hii labda pengine TFF wao wameona kwamba ni kosa alilofanya ni kosa kubwa kidogo, ni kosa ambalo lina uzito kwa kumdhalilisha labda kiongozi mwenye zamana wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ambaye ni mwakilishi wa FIFA. Kama unavyojua kiongozi wa rais wa shirikisho la mpira Tanzania, manake wanafanya kazi na shirikisho la mpira Afrika, COSAFA, sijui kanda pamoja na FIFA. Kwa hivyo yeye kuwepo kwake manake anawakilisha rais wa FIFA. Kwa sasa ni hivyo, labda ameona kwamba kosa alilofanya huyu bwana linabidi afanyiwe adhabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini pia kama nilivyokuambia kuna uwezekano pia Haji Manara yeye mwenyewe kuweza kukata rufaa na adhabu hiyo pia usije ukashangaa pia ikapungua na kufikia labda mwaka mmoja na faini kidogo tu. Kwa hiyo ni mambo yalivyo, lakini kwa sasa ndivyo mambo yalivyo kwamba huyu bwana amepewa faini ya milioni 20 na adhabu hiyo ya kutokutumikia mpira kwa muda wa miaka 2. Sasa kama ni hivyo basi bila shaka kama ameipokea adhabu hiyo na hatokata rufaa, basi itabidi ajiuzuru kwenye cheo chake cha kama mhamasishaji wa timu ya Dar es Salaam Afrika, kwa sababu hataonekana tena masuala ya press tena, huwezi kumuona Haji Manara, huwezi kumuona akiposti masuala ya Yanga na nini, itatakiwa akae hivyo kwa muda wa miaka 2. Kwa hivyo itabidi sasa ajiuzuru kwenye nafasi yake hiyo na kuachia ngazi ya watu wengine. Lakini kwa mnavyojua mtu mweusi tena Mswahili ni mtu tofauti sana, tofauti na mzungu ambaye yeye huwa akishajibishwa hivyo basi yeye anawajibika moja kwa moja na kuonesha masikitiko yake kwa kile ambacho kimetokea. Lakini kwa Mswahili mambo hayo kidogo ni changamoto. Lakini subiri kuona lolote linaweza likatokea. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tusubiri kuona taarifa zingine zinazojiri hapa hapa. Bye bye.